Sisi mayouth, what do they want us to do after they delete TikTok? Wababa wakubwa, they should find a ginene important emotion to talk about how to help the youth and not how to destroy them by deleting TikTok. Nonsense.
Anaitwa Bob Ndolo.
Anaitwa Bob Ndolo. Yeye ndiye ame nini?
Amepeleka hiyo petition.
Ni petition tu. Kama Americans ndio wameshindwa kudelete TikTok, Kenya bado wana struggle with their third world problems. Kenya ndio itaweza. They should go to Telegram and see what is happening on Telegram. How long do we have Telegram? Years.
Years, yeah.
They should go and look what is happening on Telegram.
Achana na TikTok. Hata mimi hiyo achana na TikTok.
One selfish person can go and table a motion. I want TikTok to be banned. Kwani ni kwa mamako?
Huyo ni Akothee. Umemsikia Akothee bila anasema. Akothee anatetea TikTok. Anasema kuna wajinga, MP moja mjinga anaitwa Ndolo amepeleka petition kwa parliament ili TikTok ibaniwe kwa Wetangula. Amesema kama America ndio superpower, wameshindwa kuban TikTok, wameshindwa kudelete TikTok, na hao ndio superpower. Kenya bado ina struggle na third world war, bado wana struggle, wako nyuma sana, bado wako maskini, wana struggle. Nasema kubana TikTok ni jambo mbaya sana, utanyang'anya mimi kazi. Akothee Nyako nasema hivyo, atanyang'anywa kazi kubanwa TikTok, kazi yake itapungua kubanwa TikTok, wafuasi wake watapungua kubanwa TikTok, kwa sababu Akothee hajulikani kwa public, anajulikana kwa social media ya TikTok. Hata sisi kwa social media ya YouTube, wala sisi kwa social media ya Instagram, anajulikana kwa social media ya TikTok. TikTok nadhani ni ofisi yake,